إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن التقوى هو الاتباع ما أمرنا الله به والاجتناب ما نهينا عنه من أفعال وأقوال، وقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza najihusia pamoja na kuhusieni ndugu zangu katika imani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Mwenyezi Mungu ni kufuata aliyotuamrisha na kuacha aliyotukataza katika yale tunayoyazungumza na yale tunayoyafanya, yote yawe ndani ya takwa, yawe ndani ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusizungumze isipokuwa lile ambalo linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tusifanye isipokuwa lile ambalo Mwenyezi Mungu analiridhia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuwe katika kundi la wacha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu kwa kumpa neema za aina mbalimbali. Amempa neema nyingi sana, ikiwemo neema ya akili. Amempa akili iliyokuwa nzuri, akili ambayo mwanadamu huitumia katika mambo yake ya aina mbalimbali, kutafakari na kufikiri, kuvumbua, kubuni, na mpaka ikafikia akakipata kitu ambacho anachokihitajia kwa ajili ya maendeleo yake. Hiyo ni kwa kupitia neema ya akili. Na neema alizopewa mwanadamu ni nyingi kama tulivyosema, kama qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-aziz, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Anasema Mwenyezi Mungu, na kama mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizokuneemesheni, mkaanza kuhesabu neema moja baada ya moja, la tuhsuha, hamtozimaliza, hamwezi kuzimaliza.
Hamwezi kuzizingira, yani kwa maana mkahesabu moja mpaka mkamaliza neema zote, hamwezi. Msemaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliyotuneemesha neema hizo. Yeye ndiye anajua ni neema ngapi ambazo amempa mwanadamu. Yeye ndiye anayezungumza. Mkitaka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tuhsuha, hamwezi kuzimaliza. Yani bimaana neema alizotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi sana mpaka ifikie kwamba hatuwezi kuzimaliza. Ndugu zangu Waislamu, kwa neema hizo ambazo amepewa mwanadamu na hasa neema ya akili, mwanadamu ameweza kufanya mambo makubwa makubwa. Na tukiangalia katika zama tulizonazo, zama tulizonazo sio sawa na zama zilizopita. Hata ukirudi nyuma tu miaka 20, miaka 30, ukirudi nyuma ukaangalia na zama tulizonazo, mengi ambayo yamepatikana katika zama hizi baada ya miaka 30 ya nyuma hayakuwepo katika miaka ile ya nyuma. Na hayo yote mwanadamu ametumia neema yake ya akili, ametumia neema kubwa ya akili akaweza kuvumbua neema zingine. Na leo insha Allah tuangalie neema moja katika neema nyingi ambazo mwanadamu amepewa, na neema hiyo imepatikana kutokana na akili aliyopewa mwanadamu, neematul jawal walhatif walmahmul. Tuangalie neema ya simu. Simu, ndugu zangu Waislamu, Waarabu wameita kwa majina mengi simu: aljawal, alhatif, almahmul, yote ni majina ya simu. Na siku zote kitu kitakapokuwa na majina mengi, yadullu ala sharafiha wa adhamiha, kinaonyesha utukufu wa kitu hiki, kinaonyesha ukubwa na utukufu na ubora wa kitu hicho kinapokuwa na majina mengi. Mwangalie Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ana majina 99, likiwepo jina la 100 ambalo hakuna anayelijua isipokuwa yeye mwenyewe. 99, 100, yote inaonyesha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, inaonyesha ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala wa kuwa na majina mengi. Mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ana majina zaidi ya moja, sio jina lake Muhammadi tu. Muhammadi anaitwa Muhammadi, anaitwa Ahmadi, anaitwa majina mengi, mengine wakampachika wale waliokuwa wakiishi naye, wakamuita Sadiku, Al-Aminu. Yote haya majina yanapokuwa mengi, yadullu ala sharafiha wa adhamiha, inajulisha utukufu wake, inajulisha ule ubora aliyokuwa nao. Tunaangalia neema ya simu. Simu ina majina tumetaja kama matatu, inaitwa jawal, inaitwa hatif, inaitwa mahmul. Haya majina zaidi ya moja yadullu ala sharafi almahmul walhatif waljawal, inaonyesha utukufu wa chombo hiki. Ndugu zangu, chombo hiki cha simu ni neema, nematun adhima allati an'ama Allahu al-insana, ni neema kubwa, ni neema tukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu. Ndugu zangu, sote ni mashahidi, na hasa wale ambao wana miaka kuanzia 40, 50 kwenda mbele, ni mashahidi watu hao kwamba neema hii haikuwepo katika zama zilizopita, na hasa tukiiangalia neema hii ambayo tunaizungumzia, almahmul, simu ya mkononi, simu ya kubeba, hii ndio ambayo tunaikusudia zaidi. Neema hii haikuwepo, haikuwepo neema hii.
Lakini neema hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu akili. Mwanadamu alipopewa akili, fakhtaraa almahmul, akaivumbua mahmul, akatengeneza simu. Na alitengeneza mahmulu bitadriji, alizitengeneza simu kwa daraja. Kwanza alianza na simu ambazo zilikuwa katika muundo wake na matumizi ya aina fulani, kwamba matumizi yake ni halo pamoja na kutuma message, matumizi yake ni kuongea na kutuma message. Mwanadamu alivumbua kwanza simu ya aina hii, lakini kadiri wakati ulivyopita, akili yake aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akili ambayo ndio neema kubwa zaidi kuliko hata hicho anachokitengeneza, ikampelekea kuvumbua simu ambayo ni ya juu zaidi tofauti na hiyo ya mwanzo. Akavumbua simu ambayo tunaita simu ya kupyatila kama wanavyoita wenye kuita kwa majina yoyote yale. Akavumbua simu ya aina hiyo, simu ambayo matumizi yake yameongezeka, sio matumizi ya halo peke yake, wala sio matumizi ya kutuma risala, kutuma ujumbe na kupokea, bali yameongezeka matumizi mengine. Kuna wakati mwingine anaongea na mtu, wanaonana live. Kuna wakati mwingine anatumia hicho chombo kwa ajili ya kutoa mihadhara ya aina mbalimbali. Fahadhihi ni'mati, hii ni neema, ni neema allati an'ama Allahu al-insana, neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuizungumzia neema hii, kabla an tujada, kabla ya kupatikana hii neema ya simu, Mwenyezi Mungu alizungumza katika Qur'ani karne nyingi zilizopita, 1400 na ziada, miaka mingi, 1400 na ziada, Mwenyezi Mungu alishazungumza akasema, wayakhluqu ma la ta'lamun, akasema na Mwenyezi Mungu anaumba vile msivyovijua, anaumba vile msivyovijua. Ametumia mfumo wa wakati uliopo, yakhluqu fi'lu mudhari, kitendo kilichopo, yakhluqu, anaumba. Hakusema wa khalaqa ma la ta'lamun, hakutumia mfumo huu. Angesema wa khalaqa ma la ta'lamun, yani kwamba ameumba na msivyovijua. Ina maana vile alivyoviumba vingekuwa ndio tayari hivyo hivyo, hawezi kuumba tena kitu kingine, hakiwezi kutokea tena kitu kingine, kwa sababu tayari kashasema ameumba vile ambavyo mlikuwa havijui. Lakini anaposema wayakhluqu, na anaumba, ma la ta'lamun, tufidu istimrari, na anaumba vile msivyovijua. Maneno haya yanajulisha kuendelea. Yakhluqu, anaumba. Ndugu zangu, sisi wa zama hizi tunastaajabu na kuona ajabu katika simu mahmul, namna inavyofanya kazi zake, lakini Mwenyezi Mungu kashasema wayakhluqu ma la ta'lamun, anaumba, anaendelea kuumba msivyovijua. Wale watakaobakia, watakaokuja zama na zama, ila antakuma saa, watakuja kupata chombo cha mawasiliano zaidi ya simu. Itapatikana zaidi ya simu hii ambayo tunaizungumzia leo, chombo cha mawasiliano, kwa sababu kashasema anaumba, anaendelea kuumba msivyovijua. Ndugu zangu, maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanathibitisha juu ya neema hii, neema ambayo amemneemesha mwanadamu. Mwanadamu akaweza kuvumbua simu. Allama al-insana ma lam ya'lam. Mwenyezi Mungu anasema amemfundisha mwanadamu. Mwenyezi Mungu kamfundisha mwanadamu ma lam ya'lam, yale ambayo alikuwa hayajui kamwe, alikuwa hayajui, Mwenyezi Mungu akamfundisha hayo. Ndiyo leo mwanadamu amevumbua simu. Ndugu Waislamu, simu ni neema kubwa sana, ni neema kubwa sana, yastaujibu shukran lillahi, ni neema ambayo inawajibisha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa neema hii inawajibisha, ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kuletwa neema hii, kabla ya mwanadamu kuvumbua neema hii, Kabla Mwenyezi Mungu hajampa maarifa mwanadamu kutengeneza neema hii, ilikuwa mwanadamu anatumia risala, risalatul kitabia, barua. Barua. Msiba umetokea leo, msiba umetokea leo tarehe 23, inaandikwa ile barua tena kwa wino mwekundu, ndio ilikuwa dalili. Ukishaona tu wino mwekundu unajua hii sio nzuri, kuna habari huko sio nzuri. Barua hii leo tarehe 23 inapakizwa kwenye basi la Kwacha. Neema hizi zimekuja bitadiriji, neema zimekuja kwa daraja kidogo kidogo, mpaka mwanadamu anafikia kutengeneza neema kubwa ambayo ni asra ya haraka zaidi. Barua inaagizwa kwenye basi la Kwacha. Basi la Kwacha linatembea siku tatu, siku tatu liko barabarani kutoka Dar es Salaam. Hapo sijakwambia linatoka Mwanza, sijui itatembea wiki ngapi mpaka lije lifike Iringa. Unakuja kupokea barua yako, wale wenye msiba pia washasahau, shasahau kama kuna msiba ulitokea. Wakati mwingine barua hiyo isifike, imepotea. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa akili mwanadamu, akavumbua kutengeneza simu. Alipovumbua kutengeneza simu, msiba unatokea pale pale, anachukua simu yake, anabonyeza namba, alo, kuna habari imetokea. Wakati huo huo wanapata habari sehemu zote kwamba kuna jambo limetokea. Hii ni neema kubwa ndugu zangu Waislamu, kama tutatafakari, kama tutafikiria, kama tutatafakari, ni neema kubwa ambayo yastaujibu shukra, inahitaji kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii. Wa in shakartum la azidannakum, na kama mtashukuru, Mwenyezi Mungu ameahidi, kama mtakuwa na tabia ya kushukuru kwa neema mbalimbali ambazo amekuneemesheni, Mwenyezi Mungu atakuzidishieni katika neema hizo. Ndugu zangu, ni'matul mahmul wa ni'matul jawal wa ni'matul hatif, neema hii ya simu leo hii tumeibadilisha min ni'matin ila niqma. Imetoka katika neema kwamba hii ni neema, kwa maana kitu ambacho kinamnufaisha mwanadamu, kitu ambacho kinamsaidia mwanadamu, kitu ambacho kinamrahisishia mwanadamu. Tumetoka katika neema na tumeipeleka katika nikma, katika adhabu, katika balaa, katika afa, maafa ambayo yanatuangamiza wanadamu, na tutaangamia kwa maangamivu makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuigeuza hii neema. Tumeacha matumizi yake, matumizi ya kuonyesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumezidisha matumizi mengine. Ndugu zangu, katika miongoni mwa yale ambayo leo hii mwanadamu anaitumia neema hii ya simu mpaka ikabadilika kutoka katika neema ikawa katika nikma. Leo kwa kutumia chombo cha simu, wanadamu tumekuwa waongo sana, tumekuwa waongo sana. Na Mtume ametuambia alaikum bisidqi, alaikum bisidqi, shikamaneni na ukweli, jipambeni na tabia ya ukweli. Tumegeuza neema hii, badala ya kutumia katika ukweli, tumekuwa ni waongo sana. Anapigiwa mtu simu, halo, uko wapi? Yuko Ipogoro, anamwambia nipo Samora. Yuko mbali, anataja sehemu ya karibu, au yupo karibu, anataja sehemu ya mbali. Uongo. Tumekuwa waongo kwa sababu ya neema hii ya simu. Tumeigeuza kutoka katika neema imekuwa katika nikma. Lakini kibaya zaidi, neema hii ya simu, na hasa simu ya daraja la pili, simu ambayo imeongezeka matumizi yake, Tumeingia katika nashri ashaiat, katika kueneza, tunaeneza uvumi, uzushi, habari za uongo, habari sio za kweli, hauna uhakika nayo. Umeshika simu yako, umeingia kwenye Facebook, umekuta kuna habari imetajwa pale, like, unaingia una like. Like bi maana nashri. Unaposema like ile habari, unataka kuieneza kwamba apate na mwingine na mwingine naye aione habari hiyo. Huna ukweli, huna uhakika na habari hiyo. Ndugu zangu, tumeingia katika nikma, tumeingia katika adhabu, na kwa neema hii ya simu, wallahi tutaadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutaadhibiwa adhaban shadida, tena adhabu kubwa, kwa sababu unapotumia neema hii ukalaiki kitu ambacho sio cha kweli, kitu cha uongo, unakufa kesho. Tunafungua simu tunaziona, unafungua unaona kuna mtu fulani alilaiki jambo fulani, jambo ambalo sio la kweli, inawezekana naye kashakufa. Watu wanaendelea tu kusoma, watu wanaendelea kuiona ile habari, yuko kaburini mwake. Kwa hiyo kadiri watu watakapokuwa wanaendelea kuangalia na kutumia, na wewe ndivyo unavyofikishiwa katika kaburi lako adhabu pamoja na madhambi na maovu ambayo ya kile ambacho ulichokifanya kwa mkono wako. Uligeuza neema hiyo, badala ya kuitumia katika uzuri ukaitumia katika ubaya. Alaikum bisidqi, alaikum bisidqi. Ndugu zangu, tujipambe kwa tabia ya ukweli tunapotumia neema hii ya simu. Tuitumie katika hali iliyokuwa nzuri, tuitumie katika nashri an-nasiha, katika kueneza nasaha. Tuma nasaha yako iliyokuwa nzuri, nasaha ambayo itamnufaisha mtu yoyote yule. Tupia mawaidha yako, weka Qur'ani yako, weka adhkari, weka yale ambayo yana manufaa hata utakapoondoka. Neema hii umeiacha inafanya kazi kwa kile ambacho ulichokitupia. Watu wataendelea kunufaika na wewe pia utaendelea kunufaika ukiwa katika kaburi lako. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuitumia vizuri neema hii, tuitumie katika matumizi yaliyokuwa sahihi ili tupate faida katika dunia hii na kesho akhera. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazima li wa lakum. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba yastajib lakum. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, amma ba'd. Yaqulu Allahu ta'ala, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wallahi, kisha wallahi mtaulizwa, mtaulizwa siku ya Kiyama juu ya neema alizokuneemesheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakuulizeni kwa neema zote alizokupeni, ikiwemo neematul mahmul wa neematul jawal wa neematul hatif, neema ya simu. Tutaulizwa juu ya neema hii, tuliitumia vipi? Tulitumia katika uongo, tulitumia katika ghish. Wapo ambao wanatumia neema hii fil ghish, katika utapeli, katika ulaghai. Wanaingia katika mitandao na kuandika yale ambayo yanawavutia watu, watu watume fedha zao, watume mali zao kwa uongo ambao wameutumia wakaugeuza kama ukweli, lakini kumbe ni uongo, ni ghishi, ni kuwaghadai watu. Na Mtume amesema man ghashana, man ghashana falaisa minna, na yoyote yule atakayetufanyia uongo, atakayetufanyia utapeli, falaisa minna, hayuko pamoja na sisi, hayuko pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaisa fil islam, walaisa fi millati lislam, hayupo katika mila ya Uislamu, kwa sababu amefanya ulaghai pamoja na kuwatapeli.
Ndugu zangu, tutumie vizuri neema hii. Wapo ambao wanatumia neematul mahmul, wanatumia fi namima, annamima walfitna walghiba, wanatumia katika kufitinisha, wanatumia katika kusengenya, wanatumia katika fisubu, fishatma, katika matusi na maneno ya ajabu ajabu. Wanatumia neema hii ya simu, wameibadilisha neema minan ni'mati ila niqma, kutoka katika neema imekuwa ni adhabu, imekuwa ni afa, limekuwa ni balaa ambalo litakuja kuwaangamiza watu. Ndugu zangu, tujitahadhari sana na neema hii ya simu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea neema hii, ina mazuri yake kama tutasimamia katika mazuri yake, lakini wakati huo huo tutambue kwamba kila neema anayopewa mwanadamu ibtilau wa ikhtibaru wa mtihanu, kila neema anayopewa mwanadamu ni jaribio, ni jaribio ulopewa hivyo. Mwenye neema ndogo na jaribio lake linakuwa dogo, na mwenye neema kubwa jaribio linakuwa kubwa. Mwenye simu ile ndogo ya kawaida ambayo haionyeshi picha wala video, huyu jaribio lake ni dogo. Mwenye simu ile kubwa ambayo inaonyesha picha, inaonyesha video, jaribio lake ni kubwa zaidi. Ana uwezo wakati wowote akabonyeza, akaingia kwenye intaneti, akaingia sijui wapi, akabonyeza anavyovitaka yeye, kama yafaluna shabab wa hunaka shababu lmuslimin, kama wanavyofanya vijana. Na wapo vijana wa Kiislamu wanatumia vibaya neema ya simu, wameigeuza kuwa nikma. Wanaingia wanafungua picha, picha ambazo alfahisha, wanafungua video, video ambazo alfahisha, yatamattauna biha, wao wanajiona kama wanastarehe kwa picha hizo, wanajiona kama wananufaika kwa video hizo. Ndugu zangu vijana, mnajiingiza katika nikma, mnajiingiza katika balaa, na mtaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hiyo ambayo amekupeni. Vipi mlitumia neema hiyo? Utaulizwa kwa hiyo neema ya simu. Wakati huo huo unatumia macho yako, macho yataulizwa. Jicho wewe ulishuhudia katika neema hiyo, katika uchafu uliokuwa ukionyeshwa hapo. Akili itaulizwa nayo, akili na wewe pia ulikuwa umetulia katika hilo. Masikio yanasikiliza ile sauti, nayo yataulizwa, na moyo utaulizwa. Kila kimoja kitaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tutahadhari sana, tutahadhari sana kwa neema hii ya simu. Tuitumie vizuri katika matumizi yake yaliyokuwa mazuri, matumizi ambayo yana manufaa, manufaa katika dunia hii, lakini pia na kesho akhera. Na tujitahadhari kutumia kinyume chake, kwa sababu itakuwa ni adhabu kwetu sisi, na wakati huo huo tukitambua kwamba duniani tunapita, duniani tunapita, kila utakacho like kitabakia pale, kitabakia pale, hakuna kwenda kufuta kwenye FB. Ulicho like mwenyewe unajua mwenyewe, na namba yako ya siri, password yako unaijua mwenyewe. Hakuna ndugu yako wa kwenda kukufutia pale, hukumtajia ile password yako. Kwa hiyo kinabakia abadan abadan. Kama uliweka kichafu, adhabu ni adhabu, adhabu kwa kila atakayeangalia unaandikiwa, kila atakayeangaliwa unaandikiwa. Na kama uliweka vizuri, na Mwenyezi Mungu atujalie tueneze vilivyokuwa vizuri, tueneze yale ya kunasihi watu, yale ya kupatanisha watu, tutumie vizuri hizi mahmula ambazo ni neema, tutumie katika silatul arham, tutumie katika silatul arham, katika kuunganisha udugu. Mwenyezi Mungu anapotuletea chochote ana hikima zake kubwa sana, ana hikima kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anatambua wazi kwamba kuna mmoja atakuwa anaishi Marekani, familia yake ipo Iringa. Huyu wa Marekani huyu kusema atakuwa anakuja kila wiki kumtembelea baba yake, mama yake, bado itakuwa ni ngumu sana kwake. Mwenyezi Mungu akamletea neema hii ya mahmul, tena akaleta mahmul ile ya hali ya juu, ya kiwango cha juu, kwamba wakati huo sasa anaunganisha udugu na mzee wake, anaweka video call, anaongea na baba yake huku wanaonana, wanasabihiana, wanafurahi wote kwa pamoja, kwa sababu almuwasala, kule kuwasiliana kule ni kama vile wamekutana, ni nusu ya kukutana. Mwenyezi Mungu ameleta kwa ajili hii, lakini tunatumia katika alfawahish.
Mwenyezi Mungu atukinge katika hayo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma astur uyubana waghfir li dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih shababana, Allahumma aslih shababana, Allahumma aslih shababana, Allahumma ihfadh nisaana, Allahumma ihfadh banatina, Allahumma ihfadh auladana واحفظنا جميعا يا رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa alihi wa sahbihi وسلم والحمد لله رب العالمين.